Badala ya kufufua huo wako wa zamani huo, kwa sababu unakaa mbali, unakaa TABORA, tumeona kwamba tukuanzishie tu mwingine mpya, tena tukuanzishie ambao tunahakikisha kwamba huu ni imara zaidi kuliko ule wenye kuvuta kauzi. Kauzi katika kale inakuwa shida, na kule TABORA sidhani kama kutakuwa na matengenezo sehemu nyingine, itakulazimu kuja tu Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa tumekutengenezea mwingine ambao ni imara zaidi, na wale usio na wasiwasi. Kweli hapa zinanunuliwa kwa 3,500,000, lakini sisi tumelizika ni hiyo fedha iliyotoa 700,000, basi tunakutengenezea mwingine mpya kabisa. Basi nikawa nimekabidhiwa huo. Kwa kweli huo ninao, kwa kweli ni imara zaidi, nao pia ni mwepesi, japo unakuwa una utofauti. Ule ulikuwa kuvuta uzi, lakini huu kama unataka kukunja ni mpaka kwanza uwe kama vile umesimama utikise tikise gotini ndio unajikunja, na kadhalika. Hata wakati unaposimama basi unasimama unakandamiza, basi kuna kitu, kuna roki fulani unanyonga kwa kuingiza ndani, basi unatembea, hakuna hata kusema labda kwamba labda utatenguka tu uteleze uanguke. Hapana, kwa kweli yani kama utajitoleza kuanguka labda umejikwaa yashuka. Ni kama vile yao kwenye kiwango kama kile nilichokuwa nacho kipindi kile, sio mabaya sana ya kusikitisha, aidha sio mazuri sana.
Na pengine kwa nini nasema sio mabaya, sio mazuri?
Kwa sababu sijapata changamoto ya kusema kwamba labda nimejitokeza tatizo jingine tena, labda kupitia tatizo hili likazaliwa tena tatizo jingine, bali hali iko vile vile tu, haijasonga mbele zaidi kusema kwamba labda nimejitokeza jambo la kuweza kuvuruga. Hapana.
Na tunafahamu wewe ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti. Ungetamani nini katika ulimwengu huu tulionao ambacho unaona pengine ungekifanya kama wewe kingeleta utukufu kwa Mungu? Kwa sababu au kitu gani ambacho kinakukera unaona kabisa wewe ungekifanya kingemrudishia utukufu Mungu?
Ndio. Kwa kweli kazi ambayo ninaitamani sana kumtumikia Mungu katika mazingira pale nilipokaa, kanisa ziko mbali kiasi kwamba hata nikiweza kwamba ibada ya jioni kutembea inakuwa shida. Natamani niwe karibu na kanisa ambapo kiasi kwamba hata muda wowote ule wa ibada unapofika naenda kuabudu. Na pia natamani kuweza kutangaza habari ya Injili sehemu mbalimbali kwa watu mbalimbali. Lakini pale ambacho nakuta kwamba kinakuwa kama vile kikwazo kwamba usafiri, nitasafirije? Kwa maana hiyo basi swala la usafiri, kama Mungu akiwezesha, hasa usafiri wa pikipiki, ili hatimaye kwamba nipate kumtumikia Mungu katika viwango vikubwa zaidi kupita hata hivi nilivyokuwa navyo. Kweli kwa sasa nashukuru watu wanajitokeza kuweza kuniunga mkono katika huduma hii ya kuwa nahubiri sehemu mbalimbali. Hata tu mwezi uliopita nilikuwa Sikonge nako niweza kufanya huduma hiyo, na mwezi huo wa 9 pia nilikuwa Kashishi maeneo ya Ulyankuru, ni mbali zaidi. Na maishani mwangu pia nilikuwa natamani kwamba yule mama mwenye macho ambaye aliweza kuumia macho tupate kusalimiana naye, nipate kumuona anaendeleaje, ana hali gani, kwa sababu tangu tulipoachania siku tumetoka tu Bugando moja kwa moja tena hatujaonana naye, tukawa tu tumepeana tu namba za simu, kwenye simu watu tunaongea naye, yuko hai mpaka sasa hivi, lakini nikawa natamani sana kwamba nipate kumuona. Basi wakati tunaongea naye tunaulizana kwamba sasa nani amtembelee mwenzake. Yeye akasema kwamba yani mimi kutembea ni mpaka niwe na mtu wa kutembea naye, kuja hapo unapokaa Azimio mpaka nipate mtu wa kunisafirisha kuja hapo. Lakini mimi nikamweleza kwamba mimi namshukuru Mungu, hata Dar es Salaam nimeenda peke yangu, hata Moshi nimeenda peke yangu. Basi kwa hali hiyo mimi pale unakokaa Uyoa Nsungwa, kwa msaada wa Mungu nitafika. Basi nikaomba zaidi kwamba Mungu leta tu kibali siku moja wapo nifike. Namshukuru Mungu kweli kabisa, katika mwaka huu mwezi wa 7 Niliweza kufika kule Nsongwa, nikaonana naye. Kwa kweli haoni macho tangia wakati siku ya ajali akaacha kuiona dunia kwa macho yake, lakini amepata ujasiri. Mungu ni mwema. Katika Biblia anasema kwamba kila jaribu Mungu anaweka mlango wa kutokea. Alipata bahati, amejaliwa kuolewa na mtumishi wa Mungu mwinjilisti, basi ndio mume wake, na Mungu akawajalia mtoto mmoja wa kiume Elia. Basi shughuli ndogo ndogo akanielezea kwamba anatenda, anazifanya. Kwa mfano kupika anapika, akasema kwamba hata kulima analima, na pale kuna mradi wa kufyatua tofali, maana pale Nsongwa inahitajika kwa wanafunzi, maana ni haki yao kabisa wasome. Lakini pia si kusoma tu, maisha pia chakula kinahitajika, matumizi mbalimbali ya kifamilia yanahitajika. Sasa ukiangalia tu picha hapo, kwenye hiyo picha nani ambaye sasa anaingia jukumu la kuweza kuhudumia? Na maana pia hapa hata mke wangu naona jinsi kwamba katoa kujifungua mtoto mchanga. Kwa kweli changamoto ni nyingi, na maana kwamba mapito ni mengi. Hivyo basi tunashukuru tu kwa sababu Mungu ni mweza wa yote, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba kila jambo kuna makusudi yake. Kwa maana hiyo basi kupitia tatizo kama hili makusudi ya Mungu yapo. Katika Zaburi ya 23 ule mstari wa 4 panatuambia hivi. Zaburi 23 mstari wa 4 panasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kweli tunapita katika bonde la uvuli wa mauti. Daudi pale anasema kwamba sitaogopa mabaya. Kwa kweli ni jambo ambalo linahitaji ushujaa. Upite katika bonde la uvuli wa mauti halafu useme kwamba sitaogopa mabaya. Kwa kweli ni jambo ambalo linahitaji ushujaa. Na sisi pamoja na changamoto hizi zote zinahitaji tupate ushujaa, si kwamba changamoto iwe sababu ya kuturudisha nyuma aidha kumwacha Yesu, bali changamoto zipate kutuinua. Nikirejea katika hilo jengo, kwa kweli jengo hili yani bado liko vile vile, maana baada ya hiyo ajali ikabidi sasa mabati yale yote kuyauza kwa ajili ya matibabu, mapapi, kenchi zote ikabidi kuuza kwa ajili ya matibabu. Yaani kikabakia tu kwamba ni boma, mpaka sasa liko vile vile. Na watu tukasema kwamba tusiyabomoe matofali kuyauza, bali tuache hivyo hivyo tu, bali Mungu anajua mwisho wake itakuwa wapi. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni changamoto.
Sasa hivi familia yako inaishi kwenye nyumba ipi labda?
Hapo familia yangu kwa sasa inaishi, kuna nyumba ndogo ndogo ambayo tulijenga, na baada ya kujenga hiyo tukaezeka nyasi, na imejengwa kwa tofali za kuchoma, lakini ni ya udongo, ndimo ambamo tunaishi.
Twende sasa, baada ya kuwekewa mguu ambao mpaka sasa hivi nafikiri ndio unaotumia labda pengine kwenye shughuli, upande wa ndugu au ukoo wako wanakusaidia kwa vyote vile?
Kwa kweli upande wa ndugu sina mara kwamba tunakaa nao vibaya, hapana. Ndugu anaweza akaja akakusaidia kwa jambo fulani akaenda, lakini kwamba ndugu hatachukua mzigo wote kwamba kila kile kinachohitajika anatosheleza, hapana. Kweli msaada za ndugu nazipata, siwezi nikakataa moja kwa moja, lakini mambo mengine Mungu tu ni kama vile anatuletea muujiza wa maisha yetu tunapoishi.
Na pengine kwenye miujiza hiyo ambayo na Mungu anafanya kwenye maisha yenu, unadhani ni muujiza upi ambao ameshaufanya na wewe ukakugusa moja kwa moja kwamba hakika huyu ni Mungu aliyefanya hiki, nisingeweza?
Muujiza wa kwanza kwa kule tu namna ya kupata huo mguu wa bandia, hiyo pia ni muujiza. Lakini hata namna ya maisha pale nyumbani tunapoishi, misaada mbalimbali zinazojitokeza, nasema kwamba tu ni muujiza. Ukitafakari kibinadamu, kupangilia, unaona kwamba mbele kama vile tu ni giza.
Lakini unapoona giza, Mungu analeta nuru. Hiyo ndio jambo ambalo naweza nikashukuru.
Labda ungeelezea kiufupi baada ya kupata huo mguu na kusaidia saidiaje, yani umeweza kusaidiaje kwa namna moja au nyingine?
Ule mguu kwa kweli unasaidia vizuri zaidi, kwa sababu pale nilipokuwa natembea na mafimbo na magongo, kwa kweli yalikuwa yanaumiza sana mabegani. Lakini baada ya kuwa nimepata huu, kwa kweli nina uwezo wa kutembea hata maili moja, tembea japo ni kwa kuchechemea, lakini kwa kweli unisaidia hata kazi ndogo ndogo kama vile kutolea palizi hapa na pale, uwezekano wa hivyo nafanya.
Okay, tunafahamu wewe ni mtumishi wa Mungu na huduma yako ni uinjilisti. Mwinjilisti sio kukaa katika madhabahu, lazima atoke aende kutafuta watu kuwainjilisha. Unafanyaje hiyo huduma wakati pengine mguu wako ndo huo wa bandia? Unawezaje?
Ndiyo, kwa kweli namshukuru Mungu, kweli mimi ni mwinjilisti, lakini pamoja na tatizo hili hatukulielekezea kwamba hii tatizo sasa ndio sababu ya kukwamisha, bali iwe ni sababu tena ya kuweza kuendeleza huduma. Wakati mimi natoka Ulyankulu siku ya ajali, tulipita katika barabara nikiwa katika hali ya udhaifu naongezewa maji barabarani. Sasa baada ya kuwa nimepata uzima huu na afya hii, nikawa naomba Mungu kwamba Mungu niwezeshe mule nilimopita katika hali ya udhaifu, sasa nipite kwa kukutukuza wewe. Basi kama mwinjilisti huwa naomba baada ya kuwasiliana na watumishi wa Mungu makanisa mbalimbali na hubiri huko Ulyankulu, sehemu nyingi nimetoa ushuhuda kwenye makanisa wa kumtukuza Mungu. Lakini pia katika barabara ya Ulyankulu, kanisa kwa kanisa, kwa kweli kanisa chache ambazo bado sijapata kuingia tokea barabara ya kuanzia Ulyankulu mpaka TABORA mjini. Natamani kwamba makanisa, kila kanisa niingie, na makanisa mengi kweli nimeingia, mengine yananikaribisha kuhubiri, mengine natoa ushuhuda. Kwa kweli kazi hiyo na huduma hiyo ninaendelea nayo sana, kwa sababu tunaposoma kwenye Injili ya Yohana fungu la 11 mstari ule wa 4 ambapo Yesu alikuwa anazungumzia ugonjwa wa Lazaro, panasema hivi: ugonjwa huo sio wa mauti, bali mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ina maana kwamba ajali hii mimi kama ingekuwa ni ya mauti, yawezekana ningekufa kule Ulyankulu, lakini ajali hii sio ya mauti. Ajali hii ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa. Basi nami kwa ajili ya kumtukuza Mungu ndio nimechukua jukumu la kuweza kuwa natembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda nahubiri, kwa ajili ya kwenda natoa ushuhuda. Kweli kila kazi huwa ina changamoto zake. Sehemu zingine unaweza ukafika kijiji cha ugeni, huna mjomba, huna shangazi, lakini unatafakari kwamba sasa leo hii nitakula wapi, nitalala wapi? Lakini Mungu ni mtakatifu kwa kweli. Unatamani jamaa anajitokeza, unapata huduma zote za kibinadamu, na kesho yake unaendelea na huduma. Kama ni kanisani, unaingia kanisani. Kwa kweli kazi hii nimeifanya ya kumshukuru Mungu sehemu mbalimbali. Popote pale ambapo nitakapozungumza na mtumishi akakubaliana kuingia kwenye nyumba yake ya ibada ili nimshukuru Mungu, naingia. Hata siku za ibada, siku za Ijumaa, muda wa mchana saa 7 kwenye nyumba za ibada, kwa kweli ni mtumishi tu namwambia kwamba vua nichomoe ili kiatu kwenye mguu wa bandia, basi analichomoa. Hatimaye naingia siku za Ijumaa, napewa nafasi, namshukuru Mungu pale. Na kweli waumini huwa wanafurahia kwa jinsi kwamba tunamshukuru Mungu na kuwashukuru waumini, kwa sababu mimi nilihudumiwa na watu ambao siwajui. Maana nikiwa nimelazwa Kitete sikufahamu kwamba ni huyu hapa ametoa damu zake kuniongezea mimi. Ila ninachoamini kwamba damu zilitoka kwa binadamu, hatimaye nikaongezewa mimi kwa binadamu ambaye simfahamu. Kwa hiyo basi naguswa kutoa asante na kusema asante popote pale kwa kila binadamu nitakaporuhusiwa kuweza kwamba bana karibu hapo kumshukuru Mungu, basi namshukuru Mungu.
Okay, na pengine hujawahi kuwaza kwenda kuwa unashuhudia nyumba kwa nyumba kwa sababu huo ndio uinjilisti huo?
Ndiyo, hata wazo hilo ninalo pia la kuwa natembea nyumba kwa nyumba, japokuwa tu changamoto jinsi ilivyo, namna ya usafiri. Kweli kabisa naguswa usafiri, baskeli, uwezekano wa kuiendesha baskeli ya miguu ya matairi mawili uwezekano ni mgumu zaidi.
Kwa sababu ukikaa tu kwenye baskeli ile nguo ya bandia inakuwa pembeni kabisa inapepea. Lakini upo uwezekano wa kuendesha pikipiki. Mungu akigusa, aidha Mungu akijalia kupata pikipiki, uwezekano wa kuendesha upo kabisa, na ninaamini kwamba hata ninaweza nikapanua huduma hata hii ya nyumba kwa nyumba, tena ninaweza nikaifanya zaidi, kwa sababu tunaambiwa kwamba katika Injili ya Mathayo, ya Marko fungu la 16 mstari wa 15 kwamba hubirini Injili kwa kila kiumbe. Kwa maana basi ni kuanzia mimi nawiwa pamoja na hali iliyokuwa nayo bila kujirudisha nyuma, nawiwa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa tutahubirije kwa kila kiumbe? Kwa ajili sana juu ya somo hili kwamba kuna viumbe wengi, kuna wanyama, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, tutahubirije? Tunapohubiri kwa viumbe, kwa mfano njia mojawapo, yani tuwatendee mambo mazuri. Kwa mfano mifugo, usiwasinyishe njaa kutwa nzima, wahudumie chakula, walishe vizuri, wanywe maji, wazi usichemshe tu maji ukaanza kumwagia tu masisimizi tu ovyo ovyo, hapana. Au unachukua upanga tu porini unaanza kukatakata mamiti bila sababu maalum, hapana. Tufanye tuwatendee wema viumbe wenzetu. Hiyo ni mojawapo ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa maana basi, kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, ndio maana mimi nawiwa kwamba bila kuangalia kwamba huyu binadamu anatoka dhehebu gani, anatoka kanisa gani, anaabudu wapi, popote pale tu panakubalika kuweza kutoa Injili kwa ajili ya kuweza kumtukuza Yesu Kristo. Tunaposoma kwenye habari za Ayubu, tunaambiwa kwamba Ayubu alimtumikia Mungu, Ayubu alimtukuza Mungu. Sasa kama Ayubu alimtukuza Mungu, haina maana kwamba labda Ayubu alikuwa askofu, hapana. Au Ayubu labda aliwekewa mikono na watumishi ili aanze kuhubiri hiyo, hapana. Lakini tunaamini kwamba Ayubu alimtumikia Mungu kwa nafasi ile aliyokuwa amejaliwa, akiwa mwenye changamoto nyingi, matatizo mengi, lakini akamjua Mungu. Kwa maana basi, wewe na mimi hata kama tunapitia matatizo makubwa, tumtumikie Mungu.
Labda ni kitu gani cha msingi cha kuweza kuiambia jamii kuhusiana na mapito ambayo umeweza kupita, na pengine kuna watu wengine wanapita mapito kama ambayo umepita pengine na zaidi, unalipi la kuambia?
Basi mimi jambo ambalo ninalozungumza kwa kumalizia kwamba pamoja na mapito tunayopitia, pamoja na majaribu tunayoyapata, hayo yasitufanye kwamba tukamwacha Mungu. Hayo yasitufanye kwamba ikawa sababu ya kumpa Mungu kisogo, bali tuyafanye kwamba kama vile ndio tu mtaji, kwamba sasa kwa mambo yaliyokuwa yamefungika, sasa kupitia jaribu hili sasa naomba yapate kufunguka. Na mimi namshukuru Mungu zaidi. Ninaposoma katika Wafilipi kuna neno moja ambalo ninapenda kuwashukuruni sana na kutoa shukrani zangu za dhati. Katika Wafilipi fungu la 4 mstari wa 19 mpaka wa 20 panasema hivi: na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Kweli ni mambo mengi ambayo mimi kibinadamu nilikuwa natafakari bila kuweza kuona kwamba muujiza wako utakuwaje. Hata kazi ambazo unazozifanya za kuweza nishuhudia, nilitamani kwamba kila kijiji nipite na hubiri au natoa ushuhuda, lakini swali kawa kwamba nitatoa wapi nauli, ni gharama gani ambayo nitawezesha kuwa naenda kila kijiji, na ni nani ambaye atakuwa ananilipia hizo gharama? Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Aidha nitakuwa nalala kwa nani? Lakini haya yote sio tena swali. Haya yote Mungu analeta majibu kwa kuwatumia watu wake. Hivyo basi Mungu awabarikini sana wale ambao mnajitoa kwa namna moja ama nyingine. Ninaamini kwamba kwa yale mnayoyatenda si kwamba yanaishia hapa hapa tu duniani. Ipo siku Mungu atapata kuwapa thawabu zake akisema kwamba nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi mkanivika, ingieni muurithi ufalme wa Mungu. Nafikiri haya tunayapata kwenye Injili ya Mathayo fungu la 25.
Okay, na ni tukiwa tunaelekea mwisho hapa ili tumalize, Natamani utujibu, afa mwishoni utataja na namba yako ya simu ama mawasiliano yako. Na tumesikia umu kwenye ushuhuda wako wanaeleza kwamba kuna mtoto ambaye yuko shule
Ndio.
na kimaanisha kidato cha pili kama sikosei, cha kwanza, na kuna mwingine ambaye amehitimu darasa la saba.
Cha kwanza. Ndio.
Uwezekano wa kuwasomesha unauona au nini ambacho unaiomba jamii?
Kwa kweli kuna wanafunzi hao wawili ni changamoto pia. Uwezekano wa kuweza kuwasomesha kwamba labda nina mradi maalum wa kuweza kusomesha wanafunzi, kwa kweli sina, isipokuwa ambacho tu nategemea kwamba Mungu ana watu wake. Mungu hataweza kutuachaniza. Naomba Mungu kwamba aweze kuleta mlango wa baraka, aweze kuweza kufungua milango ili hatimaye hawa wanafunzi wapate kusoma, kila mmoja apate haki ya elimu asome, na naamini hata wa darasa la saba pia atapata kufaulu. Ina maana ukiangalia hizi changamoto za huo mzigo kwangu kimimi binafsi na mwenzangu tu kwa kuubeba, na tukasema kwamba ni mzigo ambao haubebeki. Lakini kama Mungu akikugusa kwa chochote kile, naamini Mungu si bure, Mungu atapata kukubariki tu. Na mawasiliano yangu napatikana kwa mtandao wa Airtel namba 0783 791 976.